Jamii ya Wakisii wanashirikiana na shirika la maendeleo la Marekani ili kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabianchi kupitia usimamizi wa rasilimali za maji. Chama cha rasilimali za maji cha Mogusii Santa kiliidhinisha hati ya pamoja katika kituo cha mafunzo ya kilimo cha Kisii kutekeleza shughuli za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kisii, kaunti ya Nyamira na Homa Bay. Mwenyekiti wa chama hicho Richard Onsongo alitaja kaunti ndogo za Kitutu Chache, Kitutu Masaba Kaskazini, Manga na Bonchari kama maeneo ya kazi.
Kitutu Chache North and sawa, because of the adjustments tumefanya, because zile za juzi tumebadilisha. So hizi pia.
Document is, as you can see, it is as big as it is. It is 120 pages, and it covers a lot of chapters, 16 chapters, whereby we've got climate change adaptation and mitigation measures. We've got livelihood activities that is going to improve the community in terms of food security, and as well as we are planning to do a lot of conservation activities within this same project. It also explains how we are going to do the monitoring of all the water system, the aquatic system, the ecological areas and everything. And it also gives everything, it also shows the geological and ecological zones that are within the Mogusii Santa subcatchment.